Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni ametupa neema siku ya leo kukutana katika chombo hichi cha Davistar Mata. Nina ujumbe wa Mungu ambao amenipa ili niweze kusema nawe mtazamaji pamoja na msikilizaji unayesikiliza na unayenitizama hapa Davistar Mata. Nipende kwanza nimwombe Mungu, alafu baada ya hapo nitasoma andiko moja, na baada ya hapo nitazungumza kile Mungu ambacho ameweza kuweka ndani yangu na katika kinywa changu ili niweze kuzungumza nawe msikilizaji na mtazamaji wangu na nitizama ninapozungumza haya. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, ketie mahala palipoinuka patakatifu pa patakatifu, na kushukuru kwa kibali ulichonipa Bwana kusimama na kuwa katika madhabahu mfalme wa uzima, kutoa ujumbe huu mfalme wa falme. Mungu Baba yetu wa mbinguni, na kuomba unijalie neema ya kuweza kunena hicho ambacho Bwana naenda kunena, ambacho umekitia kinywani mwangu mfalme. Lakini pia msikilizaji anayesikiliza ujumbe huu mfalme wa uzima, na mtazamaji anayenitizama, ninakuomba Mungu wangu mtakatifu mjalie neema kusikia na kutizama Bwana, akapokee mfalme wa falme. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni akapate majibu ya kile Mungu wetu mtakatifu yamkini alikuwa akijiuliza ya kwamba ni nini nifanye, nifanye nini niweze kushinda haya. Baba yetu wa mbinguni, ninaamini kupitia ujumbe huu unakwenda kumpatia majibu mfalme wa falme unaponitumia kama chombo chako. Ninakuomba Bwana Yesu, wa Tanzania wote Bwana wasikie na ulimwengu wote watakaosikia hii Bwana waweze kusikia na kupokea katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Baba, naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nisome andiko kwanza kwenye kitabu cha Ezekieli sura 11. Nitaanza na mstari wa kwanza, nitasoma mistari kadha wa kadha. Neno la Mungu linasema, tena Roho ikaniinua akanileta hadi katika lango la upande wa mashariki mwa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahala pa kuingilia palango walikuweko watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba hauko karibu. Mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mmesema maneno hayo, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Mmewaongeza watu wenu waliouawa ndani ya mji wenu, nanyi mmezijaza njia kuu zake waliouawa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusoma maandiko haya, nitapenda nizungumze kila ambacho Mungu ameweza kukiweka kinywani mwangu na katika moyo wangu. Kama tunavyojua kwamba wakati huu ni wakati ambao tuko katika wakati mgumu, tunapita kwenye wakati mgumu. Kila kukicha matukio yamekuwa mengi, vifo vimekuwa vingi, watu wanaokufa, watu wanaouawa, wengine wanajiua, wengine wanakufa, sababu za kuwaua hazijulikani. Lakini pia ametokea mambo mengi mengi, utekaji, watu wanatekwa, watu wanachukuliwa na wasiojulikana. Haijulikani ni nini kilichosababisha au kinachosababisha matukio haya yote. Kwa nahitaji nikwambie kila ambacho Mungu ametia kinywani mwangu na ndani ya moyo wangu ili niweze kusema nawe msikilizaji na mtazamaji, nawe utaweza kujua ni nini kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alinionyesha kitu kinachoendelea katika matukio haya yote ambayo tunayaona katika nchi ya Tanzania. Namba moja, Mungu alinionyesha Niliona maiti nyingi za vijana, vijana ambao ni chipukizi, zikikokotwa katika ardhi ya Tanzania. Mungu alinionyesha eneo la Mbezi, watu wengi raia wa Tanzania wakikokota maiti za vijana na damu zao zikitapakaa katika ardhi ya Tanzania, na walikuwa wakiongozwa, niliona wakiongozwa na kusimamiwa na maaskari ambao walikuwa wameshika bunduki, wanawaongoza ule msafara uliokuwa ukikokota zile maiti, na walitembea wakishangilia, walitembea wakifurahia lile jambo, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kushituka wakati yale matukio yakifanyika, na hakuna aliyeweza kumtizama huyu mwanadamu anayekokotwa akiwa amekufa kuwa ni kitu cha kutisha, bali wote waliona kuwa ni jambo tu la kawaida la kufurahia. Walikuwa wakifurahi, wakigonga mikono, wakipeana mikono, wanaona ni kama ushindi fulani unaendelea, unafanyika, unatokea kati yao kutokana na wale waliouawa. Na sababu zilizowaua, zilizosababisha wafe, wauawe, hazikujulikana ni sababu gani, hazikujulikana, isipokuwa walikuwa wamewafunga kamba na ni maiti, na wote ni vijana tu chipukiza ambao wana nguvu. Sikuona mzee yeyote pale, sikuona mtu aliyechoka. Niliona vijana chipukiza ambao ni vijana chipukizi wenye nguvu, wanaweza kulijenga taifa, wanaweza kulisaidia taifa. Ndio waliokuwa na uwawa, wanakokotwa barabarani, watu wanaenda wanashangilia, damu zao zinatapakaa katika ardhi. Nikasimama nikashangaa sana. Ilikuwa ni hali ya kutisha, lakini wale watu waliokuwa wakifanya hayo hakuna mtu aliyekuwa anaogopa hata mmoja, bali wote walikuwa wanashangilia. Mimi nilisimama wakati Mungu ananionyesha, nilisimama katika barabara za Mbezi. Nilianza kushangaa, nilianza kutetemeka kwa yale yanayotokea, kwa sababu ni mambo ambayo si ya kawaida, ni mambo magumu sana, ni mambo ambayo hayavumiliki. Lakini niliona watu wengi, wanaume na wanawake, wakiwemo na vijana, wakiwemo na wazee, wakiwemo maaskari polisi ambao walikuwa wameshika bunduki wakiliongoza lile jopo la watu, ule mkutano wa watu ambao ulikuwa ukikokota zile maiti. Walikuwa wakifurahi wote. Nikatetemeka sana. Wakati nikitetemeka na kujiuliza ni nini kinafanyika, naona damu ambazo nilikuwa sijawahi kuziona zikiwa zimetapakaa barabarani. Niliona milingoti miwili ya bendera, ina bendera, kila mlingoti una bendera. Bendera moja ilikuwa ni bendera ya taifa la Tanzania na bendera ya pili ilikuwa ni bendera ya Afrika. Zile bendera, nilishangazwa na kitu cha ajabu ambacho nilikuja kukiona, nilikuwa sijawahi kukiona. Niliona bendera ya Tanzania na bendera ya Afrika ikipepea taratibu, kama zinashuka zote taratibu kwa wakati mmoja, lakini zinashuka taratibu na zinapepea taratibu taratibu kwa huzuni kubwa. Yaani bendera ni bendera kama nguo, lakini inapepea kwa huzuni kubwa kutokana na matukio yale yaliyokuwa yakiendelea ya mauaji, na wale walioua wale watu, wale vijana wakifurahi na wakikokota maiti zao barabarani na damu zinatapakaa katika barabara. Nilishangaa kuona bendera zinapepea kwa huzuni, bendera zina huzuni, bendera ya Tanzania na bendera ya Afrika. Wakati zinapepea pale, nilianza kusikia wimbo unatoka katika zile bendera, unaimba. Ule wimbo ulikuwa ukiimba, unaimba ubeti huu, unaimba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wale watu waliokuwa wakikokota zile maiti, hakuna hata mmoja aliyeweza kuwa akiitikia ule wimbo, bali sisi ambao tulikuwa tumesimama kando yao, tumesimama pembeni, tumesimama upande wa pili, tulikuwa tumetengwa na uzio wa chuma, tumetengwa na uzio wa chuma. Wao wale wanaokokota maiti wanapita kule nje, sisi tulikuwa huku ndani tumetengwa na uzio wa chuma. Sisi ambao tulikuwa tumetengwa wachache mno ndo tulikuwa tukiitikia ule wimbo, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, zile maiti zikikokotwa. Wakati nikiwa nimesimama pale, Mungu akaanza kunisemesha jambo, Akaniambia, nimekuleta mazingira haya nikuonyeshe kinachoendelea katika nchi hii, nikuonyeshe kinachosababisha matukio haya yatokee katika nchi hii ya Tanzania, nikuonyeshe kwa nini watu wanakufa, kwa nini watu wanauawa, kwa nini ajali zinatokea kila siku, nini kinachoendelea, kwa nini watu wanatekwa, wanapelekwa, wanakutwa wameuawa, nini kinachoendelea katika nchi hii, nini kinachofanyika katika nchi hii. Lakini Mungu akaniambia, nataka nikuambie kwa nini umeziona bendera mbili, moja ya Tanzania na nyingine ya Afrika. Ni nini kinachoendelea? Na nataka nikwambie kwa nini hawa watu hawashituki kuona wanakokota maiti za vijana na damu zao zinatapakaa katika barabara, wala hata washituki. Lakini pia Mungu akaniambia, nataka nikwambie maana ya vijana hawa, maana yake ni nini? Mungu ndipo akaanza kusema na mimi. Mungu akasema na mimi, akaniambia, kwanza nitakwambia kwa nini bendera zile zilikuwa zikihuzunika na kwa nini wimbo huu ulikuwa ukitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bendera zile zilipokuwa zikihuzunika, Biblia, Mungu akaanza kuniambia, akaniambia, sikiliza, ule wimbo uliousikia ukiimba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mungu akaniambia huu wimbo una maana hivi. Tanzania ni taifa ambalo Mungu amelipa neema. Amelipa neema juu ya mataifa yote ya Afrika. Amelifanya kuwa taifa la amani. Ameliweka kuwa taifa la mfano katika nchi zote za Afrika. Ameliweka kuwa taifa ambalo Afrika watajifunza kwake. Ameliweka kuwa taifa ambalo Afrika watapata kuja kujifunza kwa Tanzania, amani yake, wanavyolinda amani yake, watu wanavyoishi kwa amani na kwa furaha. Lakini Tanzania imepoteza amani yake. Bendera ya Tanzania, alama ya Tanzania ya amani, ya wananchi wake kuishi kwa amani, ya watu kuja kujifunza kwa Tanzania, mataifa mengine kujifunza kwa Tanzania, ile alama imeondolewa kutokana na vitendo ambavyo vinatendeka kwa siri leo. Mungu akaniambia zile bendera mbili ulizoziona ya Tanzania na ya Afrika ina maana yake. Maana yake ni hii hapa. Hii bendera ya Afrika ilikuwa inawakilisha Afrika nzima kujifunza kwa Tanzania, kuiga kwa Tanzania amani yake. Lakini Tanzania sasa hivi kama ulivyoona kwamba bendera ya Afrika inahuzunika na ya Tanzania zinahuzunika zote kwa pamoja, na nyimbo zinatokea ndani yake. Maana yake nini? Tanzania imefananishwa na bara la Afrika, mataifa ya Afrika ambayo yanapita kwenye matukio kama haya ambayo tunayaona Tanzania. Tanzania imefananishwa vile. Tanzania maana yake amani yake, ile alama ya amani yake imeondolewa Tanzania, inaondolewa Tanzania. Tanzania inafananishwa na mataifa ya Afrika ambayo tunasikia vita zinaendelea, ambao tunasikia watu wanauawa kama wanyama, ambao tunasikia watu kule kwao hawaogopi damu kumwagika. Watoto hata wakiona mtu amekufa hapa washituki, kitu ambacho Tanzania hakikuwepo. Leo Mungu anasema Tanzania kwa kuwa imemkataa, imegeukia kufanya mambo kama ya mataifa yale, amani yake na alama ile ya amani inaondolewa Tanzania. Tanzania inapelekwa kufananishwa na mataifa ya Afrika kwa sababu ya vitendo viovu vya kumwacha Mungu na kufuata matendo ya mataifa yale ambayo Mungu alitaka wajifunze kwa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia hiyo kwanza kwa habari ya bendera ya Tanzania na kwa habari ya bendera zile kuhuzunika zikiwa mbili. Ule wimbo Mungu akaniambia kama ulivyousikia ule wimbo ndivyo Tanzania inavyohitajika kuomboleza. Iliye mbele za Mungu, imuite Mungu. Kanisa la Tanzania pia limuite Mungu. Nje ya hapo, kama haitarudi Tanzania kwa Mungu, kitakachotokea ni nini? Kitakachotokea ni kama vile tunavyosikia mataifa ya wenzetu ambayo siwezi kuyataja hapa Afrika, ndiyo atakao kuja kutokea, kwa sababu damu zinazomwagika kwenye ardhi ya Tanzania, Mungu anaona zinamwagika kwa sababu gani? Hazimwagiki bure.
Wapo wanaosababisha damu hizi zimwagike. Zipo kafara zinazotolewa kwenye ardhi ya Tanzania ambazo ni watu wanasababisha damu hizi zimwagike. Mungu ameona. Siwezi kutaja ni fulani na fulani na fulani, lakini ninaposema hivi, wanaofanya vitendo hivi wanajua, wanajijua ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akaniambia zile maiti ulizoziona za vijana zinamaanisha nguvu kazi ya taifa la Tanzania, lakini pia nguvu kazi ya kanisa. Mungu akaniambia hao uliowaona kama maaskari wakiwa wanawalinda au wanaokokota hizi maiti ni jeshi la mkuu wa ulimwengu huu aitwaye Ibilisi na Shetani, ambaye amekabidhiwa taifa la Tanzania na watu ambao kabisa ni watu waliopewa dhamana na Mungu katika taifa hili la Tanzania, ili wawe wakuu katika hili taifa hili la Tanzania. Wamelikabidhi mikononi mwa mkuu wa ulimwengu huu aitwaye Ibilisi na Shetani, kwa vitendo kama hivi vya kumwaga damu na kuua watu. Damu zinamwagika kila itwapo leo. Mungu akaniambia hilo jeshi la polisi uliloliona ni jeshi la mkuu wa ulimwengu huu lililowekwa katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kutekeleza vitendo vyote ambavyo mnaviona, ajali mnazoziona, watu wanaouawa, watu wanaochinjwa, watu wanaotekwa, wanaibiwa kila siku na wasiojulikana na wasioonekana, wanaibiwa na kutekwa, wanachukuliwa, wanapelekwa mahala ambapo hapajulikani, mahala ambapo hapaonekani ni wapi, nani kawachukua, hawajulikani, wanaitwa wasiojulikana. Yaani sasa hivi mtu anatembea barabarani anajua wakati wowote naweza nikakamatwa na wasiojulikana. Sasa leo nahitaji nikwambie jambo hili, mwana wa Mungu, Mtanzania unayenisikia, kinachoendelea taifa la Tanzania limekabidhiwa mikononi mwa mkuu wa ulimwengu huu anayeitwa Ibilisi na Shetani. Ndiye ameweka jeshi lake katika ardhi ya Tanzania na ndiye anayeendesha vitendo hivi kupitia Watanzania wenyewe waliopewa dhamana na Mungu kwa ajili ya kuliongoza taifa la Tanzania, waliopewa dhamana na Mungu kwa ajili ya kuwa watawala, kwa ajili ya kuwa watu wenye mamlaka katika hili taifa la Tanzania, ambao walitakiwa kuwa wanafanya vizuri kwa watu, wanafanya vizuri kwa Watanzania, lakini vitendo vinavyoendelea, Mungu anaona fulani ndo unafanya, fulani ndo anafanya, fulani ndo amesababisha, fulani ndo amesababisha, ili kujipatia vyeo, umaarufu ambao hautokani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena ili kwamba taifa la Tanzania limekabidhiwa mikononi mwa Mungu wa dunia hii anayeitwa Ibilisi na Shetani. Na hawa watu niliowaona, Mungu ambaye amenionyesha, Mungu akaniambia hawa watu ndo Watanzania wenyewe, ndio Watanzania wenyewe. Maana yake nini? Wanatumiwa Watanzania kwa ajili ya kumwaga damu. Tukumbuke andiko nililolisoma kwamba maiti zimetapakaa kila mahala, maiti zimetapakaa kila kona, kila unapopita ni maiti. Ndivyo lilivyo hata taifa la Tanzania. Kama Mungu alivyoona kwenye taifa lile la Israeli maiti zimetapakaa kwenye ardhi ya Israeli kila kona, ndivyo na kwenye ardhi ya Tanzania kila kona maiti zimetapakaa. Watu wanauawa, watu wanachinjwa, watu wanaharibiwa na damu zao zinamwagika, wala pana anayeshituka hata mmoja. Mungu akaniambia nguvu kazi uliyoiona ya vijana ile ni nguvu kazi ya taifa, ndiyo inayouawa, ndiyo inayokamatwa kwenda kutumiwa na mkuu wa ulimwengu huu anayeitwa Ibilisi na Shetani. Lakini pia inauawa nguvu kazi ya kanisa la Mungu, ili kanisa lisiwe na nguvu, kwa sababu kanisa likiwa na nguvu, maana yake nini? Maana yake litakwenda kuharibu nguvu ya mkuu wa ulimwengu huu aliyekabidhiwa taifa la Tanzania ili aliongoze, ili aliteke, Ili akamate mifumo yote ya Watanzania, ya taifa la Tanzania, ikiwemo mifumo ya kifedha, mifumo ya mawasiliano na vitu vyote ambavyo vinaweza kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo mkuu wa ulimwengu kakabidhiwa ili apige nguvu kazi ya taifa la Tanzania. Kama nilivyoona wanaokokotwa ni vijana wa kiume ambao ni wenye nguvu, ni nguvu kazi ya taifa, ni nguvu kazi pia ya kanisa. Wamewekwa ili walijenge taifa na Mungu, lakini ndiyo inayopigwa ili kwamba wote wawe mazezeta, wawe mijinga mijinga, taifa lisiweze kwenda mbele, kanisa pia lisiweze kuwa na nguvu. Mungu akaniambia ndicho hichi kinachoendelea, ndizo damu ambazo zinatapakaa, ndicho hichi kinachotendeka. Hii nguvu kazi iliyowekwa kwenye taifa la Tanzania ndiyo inayouliwa, ndiyo inayoharibiwa. Taifa liwe dhaifu, taifa liwe taifa ambalo halina nguvu hata kidogo, halina msaada hata kidogo. Maana yake nguvu kazi ikipigwa, taifa hili halitakuwa na nguvu hata kidogo, lakini pia kanisa halitakuwa na nguvu hata kidogo. Wao wanatizama mbali, ndicho kinachoendelea. Ndio maana wenye nguvu ndio wanaotekwa, ndio maana wenye nguvu ndio wanaokufa kwenye maajali, ndio maana wenye nguvu ndio wanaokufa. Vijana wadogo wadogo chipukizi ndio wanaokufa ghafla, ndio wanaokuta wameuliwa, ndio wanaosombwa masokoni, wanapelekwa na wasiojulikana. Ni akina nani? Nini? Ni kazi ya mkuu wa ulimwengu aitwaye Ibilisi na Shetani aliyekabidhiwa taifa la Tanzania. Amekabidhiwa taifa la Tanzania ili alipige taifa la Tanzania, aliwajibisha taifa la Tanzania, taifa la Tanzania ambalo lilikuwa likimjua Mungu, taifa la Tanzania ambalo lilikuwa likimwabudu Mungu wa kweli, taifa la Tanzania ambalo mambo yake yote liliyafanya kwa kumtumaini Mungu. Leo mkuu wa ulimwengu huu amekabidhiwa taifa hili ili kwamba aliendeshe taifa hili nje ya neno la Mungu, nje ya mapenzi ya Mungu, nje ya kusudi la Mungu. Haipige nguvu kazi ambayo Mungu ameiweka kwenye taifa hili la Tanzania, taifa liwe dhaifu, lakini pia haipige nguvu kazi ya kanisa la Bwana, kanisa liwe dhaifu. Huu ndio wakati wa Watanzania kuamka, si kuamka kwenda kupigana vita, si kuamka kwenda kuchinjana, ni kuamka kwa kumrudia Mungu, ni kuamka kwa kuomba, ni kuamka kwa kumwita Mungu, ni kuamka kwa kufunga, kwa kumtafuta Mungu na kwa kulishika neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu. Huu ndio wakati pia wa kanisa kuamka, kanisa la Bwana na watumishi wa Mungu katika taifa hili la Tanzania. Bado Mungu aliniambia baada hata mauaji yanaendelea, maanake kanisa lisipoamka likafungua macho kwamba sasa hivi aliyeketi kwenye ardhi ya Tanzania ameweka kiti chake cha enzi kwenye ardhi ya Tanzania, anaitwa Mungu wa dunia hii aitwaye Ibilisi na Shetani. Mungu akaniambia mwaka 2025 mauaji yatakuwa zaidi ya mwaka 2024. Vitendo vinavyofanyika leo vitakuwa vichache kwa vile vitakavyofanyika 2025. Na lengo ni kuiua Tanzania. Lengo ni kuharibu amani ya Tanzania. Lengo ni kuua nguvu kazi ya Tanzania. Lengo ni kuua nguvu kazi pia ya kanisa, na ni kuharibu kanisa, kulifanya kanisa liwe dhaifu. Wana wa Mungu, Mungu amenituma nizungumze ujumbe huu. Ni mfupi sana, lakini ushike, uzingatie, uzingatie, uzingatie na beba mzigo. Anza kumuita Mungu, anza kumlilia Mungu. Si wakati wa kustarehe, si wakati wa kuchekelea kama ambavyo niliwaona wote wakicheka, wanaona yanayofanyika, damu zinamwagika, wanakokota maiti wenyewe, wamezifunga kamba shingoni na mikono na miguu, wanazikokota, lakini kila mmoja anachekelea na furaha, hakuna anayehuzunika, ila bendera ya Tanzania inahuzunika. Alama ya Tanzania Mungu aliyoiweka ya amani inahuzunika. Imeungana na bendera ya Afrika, maana bendera ya mataifa ya Afrika ambayo yakuwa na amani ilishaanza kuhuzunika tayari kwa ajili ya bara la Afrika. Kwa hiyo alama ile Mungu aliyoiweka katika ardhi ya Tanzania ya amani, ya watu kuishi salama, inahuzunika, inalia.
Inalia, hamna amani, hamna furaha tena, lakini walengwa wenyewe wanacheka. Hakuna hata mmoja anayehuzunika, anayeshituka, anayewaza. Damu zinamwagika, zinatapakaa kwenye ardhi ya Tanzania. Hakuna hata mmoja anayetazama hayo akasema haya yanayotokea ni mambo gani? Akashituka, akawaza nifanye nini? Ndo wakati natoa majibu Mungu alionipa. Kinachoendelea ndicho hicho. Mungu wa dunia hii ameweka kiti chake cha enzi kwenye ardhi ya Tanzania na kwenye anga la Tanzania na kwenye nchi ya Tanzania. Amekabidhiwa taifa la Tanzania ili aipige nguvu kazi ya Tanzania, aimalize nguvu, kwa sababu alishakamata mataifa mengi ya Afrika na Afrika akaiweka robo tatu yake chini ya miguu yake. Kwa hiyo amelitafuta taifa la Tanzania ambalo linaonekana kuwa ndo alama ya amani katika Afrika nzima, ndilo sasa ambalo ameinulia vita ndani yake, na kwa kutumia mikono ya Watanzania wenyewe, kwa kutumia mawazo, akili za Watanzania wenyewe, kwa kutumia nguvu za Watanzania wenyewe, kwa kuwatumia Watanzania wenyewe, ameweka jeshi lake na amekamata akili za watu wa Tanzania ili kwamba wasifahamu kinachoendelea, bali wakiona wachekelee. Hata wakati mwingine wakisikia, wakiona watumishi wa Mungu wanatoa jumbe za namna hii, wanazomea, wanacheka. Kwa nini? Mkuu wa ulimwengu aitwaye Ibilisi na Shetani amewakamata ili aweze kuliangusha Tanzania, kuiangusha Tanzania, ili aweze kuvunja nguzo za taifa la Tanzania, ili aweze kubomoa msingi wa taifa la Tanzania, na ili aweze kuondoa ile furaha na amani ya Watanzania ambao mataifa mengine walikuja wakaiga kwake, wakafurahi kwake, wakapeleka kwao, wakaanza kujifunza kwa Tanzania. Mungu awabariki sana Watanzania, lakini pia na Waafrika wote mtakaosikiliza ujumbe huu na kufuata na kushika na kutenda na kumrudia Mungu na kumtafuta Mungu. Mungu awabariki sana, Mungu awatie nguvu. Nimeanza kwa maombi nahitimisha kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Asante kwa sababu umenipa kibali na neema ya kuhitimisha, kuwasilisha, kupeleka ujumbe huu kwa walengwa wote katika taifa la Tanzania, katika bara la Afrika na watu wote Bwana, na mataifa mengine. Naamini ya kwamba Bwana kila mmoja amepokea na amesikia katika jina la Yesu, na utakwenda kumjenga kila mtu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.